Katika kuendelea kuchangia juhudi za serikali kuimarisha huduma za afya ikiwemo huduma ya ukimwi, Taasisi ya Benjamin Mkapa kupitia shirika lisilo la kiserikali la Amref chini ya ufadhili wa Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu pamoja na Malaria, yani Global Fund, inatekeleza mradi wa miaka 3 kuanzia 2018 hadi 2020 wenye kufanya upimaji jumuishi wa maambukizi ya virusi vya ukimwi katika jamii na kuhamasisha jamii kubadili tabia hatarishi ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Aidha, kupitia mradi huu wa kupambana na kifua kikuu na ukimwi ambao utekelezaji wake umeanza mwezi Juni 2018, taasisi imepewa wilaya mbili, Monduli pamoja na Ngorongoro kwa mkoa wa Arusha. Katika kipindi hiki taasisi ya Mkapa inatarajia kufikia kata zote 48, kata 20 kwa Monduli na kata 28 kwa Ngorongoro. Lengo la upimaji kwa kila kata ni kuweza kupima watu 2081. Kwa kata 48 tunataraji kupima watu 99,088. Zoezi la upimaji jumuishi maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mkoa wa Arusha limeanza toka tarehe 17 Agosti 2018 katika kata ya Monduli Juu ambapo jumla ya watu 2987 wamejitokeza na kupima kwa hiari maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kati ya hawa 1781 ni wanaume ambapo ni asilimia 59.6 na wanawake ni 1206 sawa na asilimia 40.3. Na ambao wamekutwa na maambukizi mapya kati ya hao ni 9. Kwa kata ya Meserani ambayo tuko sasa hivi, zoezi la upimaji jumuishi maambukizi ya virusi vya ukimwi limeanza tarehe 24 mwezi wa 8 2018 hadi leo hii ambapo tumefanikiwa kupima watu 2743. Kati ya hao wanaume ni 1378 ambaye ni sawa na asilimia 50.2 na wanawake ni 1365 ambaye ni sawa na asilimia 49.7. Ambao wamekutwa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni 20. Jumla ya watu waliojitokeza kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa hiari kata ya Monduli Juu na Meserani ni 5730. Kati ya hao waliokutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi jumla yao ni 29. Baadhi ya huduma nyingine ambazo zilikuwa zikitolewa wakati wa upimaji jumuishi wa maambukizi ya virusi vya ukimwi ni pamoja na njia za uzazi wa mpango, uchunguzi wa saratani ya shingo ya uzazi, uchunguzi wa kifua kikuu pamoja na magonjwa ya zinaa, ugawaji wa vipeperushi, upimaji wa shinikizo la damu, upimaji uzito, lakini pia tulitoa huduma ya upimaji wa sukari.
Tukiangalia katika ile 90 ya kwanza kitaifa, waliogundulika kuwa na maambukizi ya VVU ilikuwa ni asilimia 52.2. Kwa hii na picha hii ni ya kitaifa, lakini hata kimkoa bado hali ni vile vile, kwamba inaonekana bado hatufanyi upimaji hususan katika kina baba. Kwa maneno mengine, tumekuja na kampeni hii sasa ili kuongeza upimaji, yani ile 90 ya kwanza. Na tukiangalia kwenye takwimu kitaifa, wakina mama ni asilimia 55.9 ambao waliweza kupima, lakini kina baba ni asilimia zile 45 ambao waliweza kupima. Bado akina baba inaonekana tuko nyuma. Lakini tukienda kwenye kuhusu ile asilimia 90 ya pili, hali ikoje? Tunaona katika wanaotumia dawa kwenye umri wa miaka 15 mpaka 64 tunaona hatuko vibaya sana, tuko kama asilimia 90.9. Lakini tukiangalia kwa wanawake ambao wako kwenye ARV wao wana asilimia 92.9. Lakini tukija kwa baba tuko nyuma, tuna asilimia 86.1. Ina maana kwenye upimaji hatufanyi vizuri sana. Lakini pia hata kwenye kuanza dawa pia kina baba tuko nyuma kwa sababu tuna asilimia 86.1. Lakini tukienda kwenye 90 ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona kumekuwa kushuka kwa kiwango cha VVU ambayo inaonyesha kwa watu wanaoishi na VVU kati ya umri wa miaka 15 mpaka 64. Tukiangalia asilimia 87.7 ya watu inaonyesha VVU vimeshuka. Lakini tukiangalia pia kwa wanawake na wanaume tunaona asilimia 89.2 ya Wanawake ni asilimia 89.2. Ina maana kwamba kina mama wanatumia dawa vizuri na vile VVU vinafubaa. Lakini tukienda kwa kina baba ni asilimia 84. Kwa hiyo tukiangalia kila viashiria, tumeangalia viashiria vya kwanza, 90 ya kwanza, kina baba tuko nyuma. Tukienda kiashiria cha pili, kina baba tuko nyuma. Kiashiria cha tatu, kina baba tuko nyuma. Kwa hiyo ina maana uzinduzi wa kampeni hii hususan kina baba tunakwenda kuhamasika ili tuweze kutimiza malengo yale. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii imepewa jina la Furaha Yangu, yani pima ile 90 ya kwanza, jitambue, ufanye nini, uweze kuishi, kutokana na ukweli kwamba kampeni hii ni tofauti na kampeni zilizopita. Mkoa wetu umeweza kufanikiwa kuweza kupima watu 188,159 hadi kufikia Disemba 2017, ambao ni ongezeko la watu 53,223 ikilinganishwa na watu waliopimwa mwaka 2016 ambao walikuwa ni 134,956. Aidha, vituo vya kutolea huduma vimeweza kuongezeka. Tuna vituo vya CTC 79 ambao vinatoa huduma, lakini tunatarajia ifikapo 2018 vitakwenda kuongezeka kufika vituo 145. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kuwataarifu watu wanaoishi na VVU au virusi vya ukimwi na wanaotumia ARV na Watanzania wote kwa ujumla kwa hivi sasa tumeanza majaribio ya kutoa ARV kwa wateja wetu kwa muda wa miezi 3. Na yote hii itawapa fursa, badala ya kila mwezi walikuwa wanakwenda kila mwezi, sasa wanaweza wakapata dawa kwa miezi 3. Lakini kuna masharti, ni wale tu ambao, lakini hili halitawahusu wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na walio kwenye dawa za mstari wa pili na wale ambao hawatakidhi vigezo vya kitaalamu. Kwa ina maana wale ambao hawatakidhi vigezo vya kitaalamu wataweza wakapewa dawa kwa miezi 3 ili iweze kuwaruhusu kufanya kazi za maendeleo, kwa sababu kama ambavyo tunajua sasa hivi tunaelekea kwenye ule uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa tunataka Watanzania wawe na afya bora, na hii itawasaidia kwamba miezi 3 wanachukua dawa zao na baada ya miezi 3 wanarudi. Kwa maana kwamba kwa mwaka atakuja mara 4 tu. Hadi mwezi Juni 2015 watu 56,772 walikuwa wameandikishwa katika huduma za tiba na matunzo. Kati yao 49,483 wanatumia ARVs sawa na asilimia 87. Mheshimiwa mgeni rasmi, maambukizi ya VVU yanaenezwa kwa kiasi kikubwa na ngono bila kinga au kondom. Aidha, watu wanaotumia dawa za kulevya na kujidunge, wanawake wanaofanya biashara ya ngono, wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao, wasichana wenye umri barehe miaka 15 mpaka 19, wasichana wa umri miaka 20 mpaka 24, vijana wa kiume miaka 15 mpaka 24 ambao ndio nguvu ya taifa letu, wako katika hatari ya maambukizi ya ugonjwa huu. Hivyo nitoe wito kwa Watanzania kujitambua, kuchukua hatua. Na hili pia napenda niwapongeze shirika la THPS ambao juzi wameweza kufanya mafunzo elekezi kwa vijana wetu ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya na wale ambao walikuwa wanafanya biashara ya ngono.
Kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wakuu wa mikoa nchini ili wao wawe vinara wa kuhamasisha wanaume kupima. Mkuu wetu wa mkoa amekubali kuwa kinara au kwa lugha nyingine kuwa champion wa kuhamasisha wanaume kupima katika mkoa wetu huu wa Arusha. Sambamba na hilo, kuhusu ushiriki wa wanaume katika kampeni hii, ameongeza maneno katika kauli mbiu ambayo ipo ya kitaifa. Amesema, mwanaume jali afya yako, pima virusi vya ukimwi. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambayo ameyaongeza katika kauli mbiu ya kitaifa, na anahamasisha viongozi wote hususan sisi wanaume twende tukapime. Na si swala la kuhamasisha, mkuu wa mkoa akishasema hayo ni maagizo ambayo sisi tunatakiwa kuyatekeleza. Kwa wale ambao watakuwa wamegundulika na maambukizo, wataalamu wetu mpanue afua za kitabibu ambazo zipo katika miongozo mbalimbali ya huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi hapa mkoani, ambayo ni pamoja na kwanza, Kupanua wigo wa kuwatumia wanaogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi kuwaleta wenza wao sehemu za kupata huduma. Kwa mfano, mwanaume amepatikana, ni vizuri na mwenza wake akaja akapimwa. Tutaweza kujua afya za watu wengi na hususan wenza wetu.